Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza.
Makundi kama haya kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba sio wageni katika hatua kama hizi.
Ah, sio wageni kabisa, na uzuri timu zote hizo kwa namna moja au nyingine wamekutana nazo.
Sio wageni. Yeah.
Jwaneng tunakumbuka historia yake, tunaijua vizuri kabisa, lakini ASEC Mimosas walikutana naye msimu juzi ulikuwa Simba akishinda nyumbani, ASEC akishinda nyumbani kwake pia.
Yeah.
Wydad bado ya moto kabisa, hata watu hawajasahau vizuri. Watu walienda, dua zilipigwa kule kwao, kila aina ya shambulizi lilifanyika, lakini mwisho wa siku matuta yakaamua. Kwa hiyo kwa Simba wao bado wa moto kwenye timu ambazo wanakutana nazo, lakini Yanga pia pamoja na ugeni wao bado ukiangalia historia kuna baadhi ya timu wamekutana nazo nyingi. Al Ahly mwenyewe kipindi kile cha kampa kampa tena, unakumbuka wakina Taban Skara Kamusoko, wakina Haruna Niyonzima Ngoma na wengine wengi walisumbua sana Al Ahly, japo walitolewa, lakini kivumbi kilikuwepo uwanjani. Kwa hiyo twende tuungane kwanza na okay.
Tutakuja kumsikiliza kwa urefu kabisa.
Sasa nataka nisome yale magroup yalivyo yote kwa ujumla ya group A kuna Mamelodi Sundowns, Pyramids, TP Mazembe, alafu kuna FC Nouadhibou hawa kutoka Mauritania.
Okay.
Group B ndo hiyo Wydad Casablanca, Simba, ASEC Mimosas pamoja na Jwaneng Galaxy. Group C lina Tunis, alafu Athletic Pretoria hawa wa Angola, alafu kuna Al Hilal, alafu kuna ESS wa Tunisia, alafu kuna Al Ahly, kuna Belouizdad hawa wako kwenye group D, alafu kuna Young Africa pamoja na Medeama. Magrupu ni manne tu, timu zitapita mbili mbili, maanake zitakuwa nane ambayo ni robo fainali. From there ni timu nne zinabaki nusu fainali na kuelekea kwenye fainali yenyewe na jasho.
Kivumbi.
Haja
Kivumbi. Timu ni mbili mbili tu katika kila group ndo ambazo tutaelekea kwenye hatua ambayo inafuata.
Yes.
Sawa, tutakuja kusikia kwa pande zote mbili kwa sababu tunao wahusika hapa, watatudadavulia, lakini watatuambia jinsi ambavyo wamepokea taarifa hizi kwa upande wao. Wengi walikuwa wakifuatilia kwa ukaribu kabisa, kwa sababu unatakiwa kujipanga mapema. Tarehe zimekwisha kutajwa, kwa hiyo maandalizi ya mapema pia yakiwa yanahitajika, usisahau hilo.
yanahitajika. Hakuna tena excuse hapo, kila kitu kiko wazi. Mwezi, mwezi wa 11 tu hapo.
Sababu zile ni kesho kutwa tu.
Au kuna timu inatamani dirisha ifunguliwe kabla ya mashindano eh?
Sasa
Kabla ya mashindano dirisha gani?
tunarudi
Wasafi.
Mimosa wao wanaanzia nyumbani.
nyumbani. Okay,
Hao ni Simba Sports Club mnyama. Ehe, wao wamepokea vipi habari hii na wana uzoefu huu watautumia vipi katika kimazingira ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja pia kuelekea robo fainali na hatimaye sasa kuvunja rekodi yao ya kuto kufika nusu fainali.
sawa sawa. Na
Ndio Abbas Kuka huyo, Abbas Ali, mratibu wa Simba Sports Club ambaye sasa yeye mipango yote ya kimataifa inakuwa iko chini yake, anatangulia yeye kuweka mazingira sawa, kusoma ramani.
anatanguliaga mapema kabisa, naenda kusoma ramani, hali ya hewa ikoje.
Sasa hivi hadi airport wanamjua, ukimwona anajua
Tayari sawa.
unyama ni mwingi, huyu hapa anakuja.
Kimsingi kundi kama unavyofahamu, kwenye hatua hii kwanza hakuna kitu kirahisi wala hakuna timu rahisi. Kwanza hizo zilizobaki ni timu bora 16 bora katika timu zote ambazo zinapatikana katika ukanda huu wa bara la Afrika. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ukiangalia hapo karibu timu nyingi ni mabingwa wa nchini kwao. Kwa hiyo utaona ni kinyang'anyiro cha mabingwa, mabingwa wa nchi wanakwenda kupambana kumpata bingwa wa Afrika. Wapo watu ambao wameongeza kupata kuingia kwenye nafasi hiyo kwa ambao hawajawa mabingwa kama sisi, lakini ubora wetu ndio umetufanya tukapata nafasi hiyo, kwa sababu pointi ambazo tumezipigania mpaka ikafikia kwamba Tanzania sasa inapeleka timu nne, mbili Confederation na mbili kwa klabu bingwa. Kwa hiyo kimsingi hakuna kundi rahisi na hakuna kundi gumu sana, sababu kila kitu kinawezekana. Kama unavyofahamu, miaka 6 hii sisi tulikuwa tukifanya vizuri sana, lakini si kwamba kwa sababu tulikuwa tunafanya vizuri mpaka kuingia robo fainali kwamba tunaona timu rahisi. Hapana, timu ni hizo hizo na zote zinakuwa ni mabingwa. Kimsingi ni kujiandaa, kufocus, kuhakikisha kila mechi inapokwisha unaenda kufanya makosa yaliyotokea katika mpira ule, kwenda kuyarekebisha, basi mpaka unapata nafasi ya kuingia robo fainali, ikiwezekana nusu fainali na mpaka fainali.
Okay, umekuwa na uzoefu mkubwa wa kucoordinate ya mechi hizi hasa away, kwa maana ya kwenda kuandaa mazingira na vitu vingi. Eneo lipi au nchi ipi katika hizi ambazo mmepangiwa nazo ambayo ilikuwa na ugumu kidogo na ukaona kazi ilikuwepo kule, na eneo gani ambalo lilikuwa rafiki kimchezo na mlienda mambo yakawa smooth, na tunajua soka letu la Afrika lilivyo?
Kimsingi nchi zote sasa hivi, unajua sasa hivi ni maisha ya utandawazi, dunia imekuwa kama kijiji. Kwa hiyo kujipa ugumu ni wewe mwenyewe jinsi unavyotaka kufanya kazi, kuna kujipa urahisi pia ni wewe mwenyewe jinsi unavyotaka kufanya kazi. Kwa hiyo siwezi kusema kama kuna sehemu ambayo ilikuwa ngumu sana na kuna sehemu ilikuwa rahisi sana. Kama unavyofahamu na kama ulivyotoka kuzungumza kwamba soka la Afrika kidogo lina changamoto kadhaa, lakini zinaepukika na sio ngumu sana kama ilivyokuwa miaka ya huko nyuma.
Sawa, ni mratibu wa wekundu wa Msimbazi Simba Abbas Ali akizungumza hapa, na umeweza kumsikia vizuri tu, sio marahisi, sio mepesi, ni kama yuko katikati hivi kutokana na ile experience ambayo Simba wenyewe wamekuwa wanayo mara kwa mara. George Joba wanaenda tena kwa mara nyingine kutupa karata yao kusaka nafasi ya kuelekea robo fainali, ambapo si mara ya kwanza wala ya pili, imekuwa ni kama kawaida yao ambavyo wamekuwa wanafanya. Ishu sasa ni kuvuka hapo kuelekea. Tuanzie hapo na kundi ambalo wamepangwa nalo Jojoba. Ni mlima kiasi gani ama inaweza kuwa rahisi kiasi gani kwa Simba kwa jinsi ambavyo umezitazama hizo timu na ambavyo umewafuatilia pia Simba na mwenendo wao mpaka sasa?
Advantage ambayo anayo Simba hapa, amekutana na wote kwenye kundi lake.
Kwa hiyo wanafahamiana.
Yani amewahi kukutana na wote kwenye hili kundi lake. Amewahi kukutana na Jwaneng Galaxy, amewahi kukutana na ASEC Mimosas, kwa sababu ASEC Mimosas ni misimu miwili tu iliyopita amekutana naye, si ndio?
Yeah. Mm.
Wydad msimu huu tu uliopita hapa wa Champions League amekutana naye. Kwa hiyo amekutana na wote. Hiyo ndio kitu ambacho kinampa hiyo advantage ya kwamba anaelewa nini ambacho anaenda kukutana nacho, japo kuna mabadiliko lazima aende akakutane nayo. Kwa mfano hawa Jwaneng Galaxy tangu amekutana nao sasa hivi takriban misimu mitatu, sijui mitatu au minne inakuwa imepita. Kwa kuna mabadiliko makubwa ya kikosi ndani ya hiyo miaka, kwa maana ya kwamba anaweza asiende kukutana hata na mchezaji mmoja pengine tangu kile kikosi cha awali alivyokutana nao, au huenda ikawa mmoja au wawili, na pengine labda nao sasa hivi sio favorite wa kuanza kwenye first 11 yao. Kwa na pia wakati huo na Simba nao wamebadilika kwa kiasi kikubwa ndani ya huo muda pia. Japokuwa Jwaneng watakuwa wanajua Aishi, wanajua Shomari, wanajua Zimbwe, wanajua Chama, ni watu ambao walikuwepo katika nyakati hizo.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
ASEC sasa wao wamepitia mabadiliko makubwa kutokea msimu uliopita mpaka sasa. Wameondokewa na wachezaji wa kutosha. Kwa hiyo wanakuja na kipya gani msimu huu? Licha ya kwamba wameondokewa na wachezaji, nini wanakuja kukileta sasa hivi kwenye makundi? Wydad ndo mtu ambaye anaonekana labda ni favorite wa hili kundi kwa sababu ya kile ambacho amekiachieve msimu uliopita kwenye michuano hii ya klabu bingwa. Lakini Simba atakuwa anafikiria namna ambavyo na yeye alitolewa na Wydad vile vile. Ila hii stage ambayo inawakutanisha sasa hivi ni stage nyingine. Hii stage sio ya wewe against mwingine, kwa maana ya kwamba sio Simba dhidi ya Wydad tu.
Mm.
Hapa ni namna gani ambavyo unaweza kuokota point hata katika michezo mingine sio kuhusu wewe na Wydad, au namna gani mpinzani wako anapata matokeo anapokutana na mwingine. Kwa hiyo hapa hatuangalii tu nini kinakwendaje, lakini hii ni stage ambayo unaweza ukasaidiwa kazi na mtu mwingine. Kwa mfano, Wydad anaweza asipoteze mchezo labda na Simba, au Simba asipoteze mchezo na Wydad, lakini akashikwa na mtu mwingine ikamsaidia Wydad.
Yeah.
Kwa ndo maana kwenye group stages calculations zinakuwa ni nyingi sana, tofauti na uzito wa kazi unavyokuwa kwenye knockout stages, kwa sababu knockout stages hutegemei mtu yoyote kufanyia kazi, ni wewe ndo unatakiwa ifanye kazi yako, ikikushinda you are out, hautegemei mwingine.
Oh.
Kwa hapa inawezekana kabisa labda ASEC akapoteza kwa Jwaneng, alafu baadaye mbeleni huko kadri kundi litakavyoenda akamtegemea Simba labda amfunge Jwaneng au Wydad amfunge Jwaneng ili impe nafuu ya kusogea mahala fulani. Kwa hiyo ndo advantage ambayo unakutana nayo kwenye makundi.
Mm.
Nadhani kwa jinsi grupu lilivyo, Simba ana asilimia ya kupita, kwa sababu kwa miaka ya hivi karibuni Simba ni timu ambayo imefanya vizuri kuliko ASEC, kuliko Jwaneng, achana na Wydad. Kwa mimi naamini kwamba yeye anatakiwa amtafute mtu ambaye anatakiwa kwenda naye. Yaani Simba zile nafasi mbili za juu kwa ili kundi anatakiwa kuichukua.
Mm.
Charles, unampa nafasi Simba ya kufanya alichokifanya, kuongoza kundi kama alivyofanya msimu ule yuko na Al Ahly kwenye kundi moja?
I think hii nafasi ya kuongoza kundi kwangu mimi ni 50-50.
Yaani nampa 50%, hata Wydad nampa 50%. Kwa sababu nadhani no, Wydad nampa 60%, Simba nampa 30%. Yaani nampa 40% Simba kwenye kuongoza kundi, kwa sababu bado lazima class ya Wydad lazima tuipe respect bro, kwa sababu ukiangalia ndani ya kipindi cha misimu mitano hao watu wameingia semi final na hadi even finali kama mbili au tatu kama kumbukumbu zangu haziko sawa. Kwa hiyo bado wana huo ubora, na ukiangalia kikosi cha Wydad hakijabadilika sana kulinganisha na kile cha msimu uliopita, na wameongeza watu kama ambavyo Simba pia imeongeza watu kwenye kikosi chake, na Wydad is like kama wametoka pale walipoishia, yani pale walipokuwa waliishia, kwa maana kufika hatua ya finali walipoteza dhidi ya Ahly, wanaonekana kama wame nanili pale pale, wameanzia pale pale kuendelea, kwa sababu wamekuja wanapata ushindi dhidi ya Hafia kwenye hatua ya kwanza walioanzia with clean sheet katika mechi zote mbili. Kwa hiyo wanaonekana Wydad pale walikoishia ndio wameendelea. Simba is a bit kwa namna ambayo wameanza wanaonekana kama wame drop fulani, yani kuna quality fulani ambayo Simba walijijengea au daraja ambalo walijijengea kwenye mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Mimi hadi sasa naamini Simba bora zaidi ni ile ambayo iliongoza kundi against Ahly, na ilikuwa na El Merreikh pamoja na AS Vita, kwa sababu ilikuwa ina command ndani ya uwanja, ilikuwa na uwezo ilivuna pointi nyingi away, yani ilichukua point DR Congo pointi 3, ikachukua pointi Sudan, ikaenda ikapoteza pointi dhidi ya Ahly ugenini, lakini angalia ile performance ilikuwa very fantastic. Kwa hiyo kwa maana hiyo, na ukiangalia na nature kundi na uzoefu ambao upo kwa kila timu, naona kuna changamoto kwa Simba kuongoza kundi, lakini na nafasi ya kucheza katika hatua ya robo finali mimi nadhani bado anayo, kwa sababu kama alivyosema Job, ukiangalia ASEC Mimosas angeweza kuwa threat kubwa sana kwa Simba, lakini tazama aina ya quality ambayo imeondoka katika kikosi cha ASEC Mimosas. Anaondoka mtu kama Yao Tula ambaye alikuwa miongoni mwa key player wale walikuwa chanzo cha kuzalisha idadi kubwa ya mabao ya ASEC.
Pacome.
Anaondoka Pacome Zouzoua, Zograna ameondoka, yani una Karim Konate, Stephane Aziz Ki, yani wachezaji hii brand hebu itazame kwa pamoja, alafu kwa mfano ndio ingekuwa katika ASEC ambayo inakwenda kucheza na Simba katika msimu. Kwa hiyo of course hatujui quality ambayo wanayo kwa msimu huu ASEC Mimosas, lakini ukiangalia ambayo imeondoka unaona ni kwa namna gani wamerudi nyuma. Kwa hiyo bado naona ni kundi ambalo Simba na Wydad cards ziko mikononi mwao, ni wao wenyewe kuamua wasichange vipi.
Yeah, wakati wanakutana bahati ilikuwa kwa upande wa Simba, walikuwa na Aishi Manula kwa misimu hiyo iliyotamatika, lakini saa hii kwa upande wa golini bado imekuwa kuna maneno maneno ambayo yalikuwa yakizungumzwa sana. Pengine hakuna hofu katika upande huo, George Job, upande wa goalkeeper?
No, nadhani mpaka by the time wanaanza michuano hii Aishi atakuwa fit tayari na atakuwa amerudi katika eneo lake. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu ambacho wanaweza wakaanza kukihofia sana kwa sasa. They are good to go.
Lakini pia mwana niongezee hapo, unajua yani wanasema ni bora, yani kuna kitu tufanye scanning Yani kile kipimo nakihitaji, kile kipimo kikubwa
CT scan.
CT scan. Yani tatizo la Ayubu ni dogo sana kulinganisha na matatizo ya Simba. Yani unaweza ukamchukua hata Aishi Manula kwa sababu ameondoka Ayubu hajadaka kwa mfano mechi ya Prisons.
Sawa.
Still Simba ameruhusu bao katika mazingira ambako hakukuwa na ulazima mtu kama Shemalon kucheza faulu. Sio, unanielewa? Yani Simba ina shida ya kwanza individual players wengi, wachezaji mmoja mmoja wamekuwa na changamoto zao ndani ya uwanja. Ukiangalia Simba anavyocheza kwa mfano kama yani itazame Simba katika ya mechi 3 au 4 zilizopita, Simba anapoteza sana second balls.
Tunarejea muda si mrefu.
Performance ya wachezaji wengi wa Simba overall imekuwa haina consistency na imekuwa haijawa katika ile ambayo wengi wanaitegemea. Nimezungumzia hapa kwa mfano kwenye eneo la midfield, Simba inapoteza mipira mingi sana second ball ambayo inaanguka. Ukiangatazama juzi Prison wameokota mipira mingi sana katikati. Ni vile tu wao wenyewe Prison organization yao ilikuwa haikuwa nzuri kuweza kutumia udhaifu. Lakini angalia katika tunasema zile duels ambazo wanapambana, yani kati ya battle kati, yani mapambano ya kimwili kati ya mchezaji na mchezaji. Mara sasa hivi wachezaji wengi wa Simba wanaonekana wanashindwa, kuna yani mipira ya kugombea na opponent imekuwa inawapa changamoto. Kwa hiyo inawezekana Ayubu ana changamoto zake kama goalkeeper, na inawezekana Simba eneo la goalkeeping lina changamoto zake, lakini team overall haimsaidii sasa hiyo eneo la ulinzi, kwa sababu Swala la ulinzi ni ulinzi na kushambulia ni aspect ambazo ni za timu nzima. Kwa sababu sasa hivi tunaamini mlinzi wa kwanza ni namba 9 na mshambuliaji wa kwanza ni goalkeeper kwa mahitaji ya soka la kisasa.
Naam.
Kwa hiyo je, kila mchezaji ndani ya uwanja anatimiza wajibu wake? Leo mpira unapopotea, mlinzi wa kwanza ni yule mchezaji ambaye yupo katika eneo ambalo kwanza mpira umepotelea. Lakini je, hicho ndani ya Simba, hiyo commitment za wachezaji kujua ndani nani nifanye nini kwa wakati gani zinafanyika on time. Kwa hiyo unaona hizo changamoto. Kwa hiyo mimi naamini Simba ina changamoto kweli ya goalkeeping, lakini hata Aishi anaweza akarudi akaofa hicho cha ziada katika eneo la golini, lakini Aishi sio malaika, lazima timu imsaidie huyo Aishi akirejea kurudi, yani kufanya vizuri ili aisaidie timu kama ambavyo timu inatakiwa iwasaidie makipa waliopo.
Sawa.
Na Mwanaidi, kabla hatujaondoka hapo, na niwajuze tu safari ya Simba kwenye group stage.
Ndio.
Ya rasmi itaanza tarehe 25, 24 au 25, itadipendi na ratiba inavyopangwa. Mwezi wa 11 Simba atakuwa nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas, lakini tarehe 1 na tarehe 2 mwezi wa 12 wataenda away kwa Jwaneng Galaxy, na tarehe 8 au tarehe 9 huu mwezi wa 12 wataenda kwa Wydad, wataenda ugenini, watakuwa dhidi ya Wydad ugenini, halafu watarejea tarehe 18 au 19 mwezi wa 12, itakuwa na Wydad tena pale pale kwa Mkapa.
Je, mbona unaguna mapema sana?
Hamnaga mahesabu yanapoharibikiaga Mwanaidi, kama pale ambapo pale mtu ambaye unapindua naye, yaani unamalizia naye mechi ya tatu ya mzunguko wa kwanza, alafu unapinduka naye mechi ya nne ya kufungua mzunguko wa pili.
Hizi back to back, eh?
Du.
Kwa hiyo pale fanya juu chini, anguka na kibonde wa nani wa kundi.
Maanake hapa
Sasa ukiangalia vizuri msimamo, yani ratiba jinsi inavyoeleza, hao ndio watu ambao tunakaa hapa na kusema ndo favorite wa hilo kundi. Kwa hiyo kama ni favorite wa hiyo kundi, kuna pointi 6 ambazo wanagombania wao wao kwa wao kabla ya kukutana na watu wengine. Kwa hiyo usipokaa sawa, maana yake ni kwamba Simba anatakiwa aokote pointi zake 6 kwa Jwaneng Galaxy na ASEC Mimosas kwenye hizo mechi mbili za kwanza.
Mapema.
Kwa sababu anaenda kuanza away kwa Wydad. Kule akichukua pointi yake moja ana 7, akirudi hapa akishinda ana 10, ka qualify.
Kwa ametulia, pressure hakuna.
Umeelewa? Ila ukidondosha alama yoyote kwenye mechi zako mbili ya Jwaneng Galaxy ambayo unaenda kuanza away na ASEC Mimosas, alafu unaenda away kwa Wydad ambaye labda ukute kashashinda mechi zake mbili, anatafuta pointi 4 aqualify, anajua kabisa kwangu sikuachi, nikija kwako sare na 10 nimequalify. Hapo ndo mahesabu yanapokuwa magumu. Baada hapo mnaanza kugombania nani ana top the group, kwa sababu ku top the group ni kitu cha msingi sana. Mzunguko manake kwenye hatua ya 16 utakachoenda kukutana nacho, kwanza utapata mpinzani ambaye kule kamaliza wa pili kwenye kundi, lakini advantage nyingine ni kwamba mchezo wako wa kwanza utakuwa ni away na utamalizia nyumbani.
Na kwa kumalizia tu
Lakini Job, lakini ukiangalia hii fixture kidogo CAF wamerahisisha. Yaani ya back to back. Unajua zamani ilikuwa ni wiki inayofuata tu.
hii almost
Yaani unapiga kwa mfano unapiga Ijumaa, Ijumaa inayofuata unatakiwa ucheze tena.
hii kuna siku 10 hapo.
Kwa hiyo kuna siku 10, hata zile changamoto za mpinzani anaweza akakuwahi wewe. Yaani wewe umeenda uanze kuzunguka mara huku mara huku, wakati mpinzani ndege moja tukashafika.
Lakini uzuri sasa baada ya back to back Simba anaenda away tena. Baada akishatoka nyumbani dhidi ya Wydad anaenda away tarehe 24 au 25 mwezi wa 12 dhidi ya ASEC, na anakuja kumaliza dhidi ya Jwaneng tarehe 1 au tarehe 2 Machi.
Sasa hapo ndo usipopiga mahesabu yako hapo, maana yake usipopiga mahesabu yako vizuri unashangaa unaenda kumfuata ASEC wakati huo naye ana nafasi ya kuqualify kikufunga.
Naye ana nguvu Yes. Yaani ana nguvu
Umeona changamoto. Kwa maana yake yani wewe ndo unaenda away sasa. Alafu yeye anajua sasa labda nikikupigia wewe shughuli si ya mwisho.
Na anaona kwamba hii ndio nafasi yangu ya mwisho kwa sababu.